Kwa wafanyabiashara ambao walioko pembeni mwa barabara ambao si waaminifu, wanafanya kazi ya kuuza mafuta kinyume na sheria, mafuta haya ya petroli, mafuta ya diesel, pasipo kufata utaratibu unaotakiwa. Utaratibu wa kisheria ni kwamba mafuta ya aina hiyo huuzwa kwenye petrol station tu, huuzwa kwenye visima vya mafuta ambavyo vimekaguliwa kwa utaratibu uliowekwa na sheria. Hizi biashara nyingine tunazoziona pembeni mwa barabara, mtu ana madumu 10 anauza mafuta barabarani, ukimuuliza risiti iko wapi, hana. Ukiangalia usalama alivyoweka yale mafuta yake, saa yote inaweza ikatokea balaa. Ukimuuliza kayapata wapi, ukifuatilia zaidi mafuta yameibiwa sehemu mbalimbali ndani ya maeneo yetu haya, hasa ilipo miradi mikubwa ya kiserikali, yamepatikana katika njia ambazo si halali. Nimekuja kuwaambia wafanyabiashara wa aina hiyo, kaa chonjo. Wakati tunaendelea na kuongea na wananchi kupitia programu hii niliyoianzisha leo, na msako mkali utakuja nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kibanda kwa kibanda. Narudia tena, chumba kwa chumba, nyumba kwa nyumba, kibanda kwa kibanda, ili kuhakikisha kwamba hakuna mafuta yanayouzwa kiholela tena ndani ya maeneo yetu. Ni kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuendelea kufanya biashara za aina hiyo ni kukumbatia bomu. Ni kukumbatia bomu ambalo liko ndani ya nyumba na linapumua hivi. Ukikumbatia bomu linalopumua namna hii, unategemea nini ndugu zangu? Saa yote litafanya nini? Madhara yake watu kupoteza maisha, vyombo vya ulinzi na usalama kuanza ufuatiliaji. Kwa kweli ndugu zangu, nasema kaa chonjo. Wafanyabiashara mnaofanya biashara za aina hiyo mlioko hapa, nasema kaa chonjo. Na nishauri pengine kuanzia leo anza kufikiria namna kuachana na hiyo biashara, kwa sababu moto unaokuja hautamwacha mtu salama. Hatukatai kufanya biashara ambazo ni halali, hatukukatazi hata kidogo. Fanya biashara mafuta, lakini fata utaratibu uliowekwa na serikali. Haiwezekani kila sehemu kuna kibanda cha kuuza mafuta, kila sehemu kuna kibanda cha kuuza mafuta, kibanda cha kuuza mafuta. Haiwezekani. Mafuta ya petroli, diesel, mafuta ya taa yana utaratibu wake.